Kanisa la Lutherani linaitwa kwa jina lake, lakini huenda jina lake la kwanza ni Agostino Luther. Alisoma akabobea, alikuwa fahari ya taifa, lakini aligundua muda si mrefu kwamba umaana wa maisha yake ungekuwa kama angekuwa nyota ambayo ingeng'aa kwa ajili ya kulitoa taifa la Ujerumani na ulimwengu kwa ujumla kutoka katika giza nene lililokuwa limetanda katika dunia ya wakati ule. Zilikuwa zama ambazo ulipotaka kutenda dhambi ulienda ukanunua cheti cha msamaha, na wale waliokuuzia walifurahia, maana walitumia fedha zile kwa ajili ya kudai wanajenga majengo ya makanisa ya kifahari. Sasa utanisamehe, sijaweza kuhubiri nikiwa nimesimama sehemu hiyo hiyo, lakini mtanisamehe hivyo. Najua kuna hii hapa, lakini itasikia labda kwa sababu natumia hii hapa. Na kwa hiyo watu walinunua vyeti vya kutenda dhambi. Hata siku moja nisoma kisa juu ya watu walioenda wakaangalia yule anayeuza vile vyeti, anaviuza, anaviuza. Wakaona anakusanya fedha nyingi sana. Wakanunua vyeti, wakalipia ili wakaibe fedha. Kumbe hakujua njama yao ilikuwa ni kuziiba zile fedha alizokuwa anakusanya. Kwa hiyo baadaye wakapora, na yeye akawatamkia tamko, mtalaaniwa. Wakamwonyesha cheti, tulishalipia. Zama ambazo mapokeo yalipewa hadhi kubwa kuliko neno la Mungu. Luther akasimama na kugundua jukumu lake ni kuitoa dunia kutoka katika giza nene na kuirejesha katika neno la Mungu. Msomi huyu wa chuo kikuu alikuwa tayari kutoa uhai wake na kupita katika hatari, na alitamka mara kadhaa, mwili wangu na maisha yangu hayana thamani yoyote ile isipokuwa kama yanaweza kusaidia kanisa au jumuiya ya dunia yote kwa ajili ya kutoka katika giza hili. Na leo anaorodheshwa miongoni mwa wana matengenezo. Kwa hiyo nikaona ninapoona vikundi kama hivi vinatusaidia kurudi kwenye perspective, kurudi katika mkao sahihi wa kujua wajibu wetu kama vijana na kama watu ambao Mungu ametupa fursa ya elimu. Danieli 12 fungu la 3 ndilo hubiri letu la asubuhi ya leo. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele, milele na milele. Daniel, mtumwa au mateka aliye katika nchi ya Babeli, anazungumza juu ya wakati wa mwisho, wakati ambao umeanza kuelezwa katika sura ya 12 ya kitabu cha Danieli. Nami nitasoma yale mafungu mawili kwa ajili ya kutupatia picha ya karibu zaidi. Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli anasema wakati huo upi? Wakati wa taabu ya mwisho, karibu na mwisho kabisa wa dunia. Danieli anasema Mikaeli, jina ambalo Yesu hulitumia tu anapokuja kama kamanda anayeongoza jeshi. Kote katika Biblia Jina Mikaeli likitumika, Yesu anasimama kama kamanda anayeongoza jeshi. Mikaeli atasimama, Michael atasimama, anasema upande wa watu wake, maana yake atawapigania, maana yake atawatetea. Danieli anaeleza kwamba kutakuwa na wakati wa taabu ambao mfano wake haujawahi kuwepo tangu taifa limekuwepo. Kumekuwa na nyakati za taabu katika kanisa hili, katika historia ya dunia. Mahala fulani wengine wanaeleza yapata watu kwa uchache milioni 150 waliuawa, wengine walivalishwa ngozi za kondoo wakapelekwa kwenye amphitheater zile. Watu wamekaa kwenye yale maviwanja ya maonyesho kana kwamba wanashangilia mpira wa Simba na Yanga au kombe la dunia, lakini watu wanafunguliwa waliovishwa ngozi za kondoo na simba wanafunguliwa, na watu wanashangilia kuona simba anaporarua mtu, na anararua mpaka anaisha. Mtu mmoja aliyekuwa ametoroka kwenye amphitheater zile wakati fulani amekaa katikati ya watu, na yeye miongoni mwa wale wana matengenezo, alipoona yule mwenzake anazidiwa akashindwa, akabidi akimbie kama binadamu kwenda, lakini anaenda kupambana na simba. Simba akararua yule aliyevishwa ngozi akamaliza, akararua na huyu ambaye hajavishwa, wote wakauawa na watu wanashangilia. Kwa uchache watu 150 milioni wanatamkwa yawezekana kabisa waliuawa katika zama za giza, ni nyakati zilizopita. Lakini Daniel anatueleza jambo la ajabu zaidi. Anasema kutakuwa na wakati wa taabu ambao haujawahi kuwako mfano wake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini taabu? Kwa sababu shetani anapambana na nuru, anapambana na ukweli wa leo, akijaribu kwa kuamini kuwa kwa kumwaga damu atazuia. Alijaribu hivyo zama zilizopita, lakini mwisho aligundua haikusaidia. Lakini mwisho wakati atafanya, na anasema jambo zuri, wakati huo ukifika, Mikaeli kamanda wa jeshi la Bwana atasimama upande wa Bwana, atasimama na watu wake. Zama za giza nene nene na mateso kwa kanisa kwa sababu ya neno la Bwana. Ndipo Danieli anasema katika fungu la pili kwamba, fungu la pili anasema tena, wa wengi walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengi wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Watauawa wengine, Mungu ataruhusu walale, lakini watalala tu kwa muda, baadaye watafufuliwa. Ni baada ya maneno haya Daniel anaandika fungu ambalo tunalisoma leo. Na hao na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Walio na hekima, kwamba miongoni katika nyakati hizo kutakuwa na wale watakaosimama upande wa Bwana. Daniel anawaita walio na hekima. Walio na hekima ndivyo anavyowataja, walio na hekima. Sasa moja ya vitu vya haraka vya kujiuliza, Daniel ni miongoni mwa wenye hekima wa Babeli wakati wakiandika, si ndio jamani? Walipoenda pale walichaguliwa wale watoto ambao walilelewa vizuri katika maadili mazuri, waliotoka katika ukoo wa kifalme, wakafunzwa, walifunzwa mambo mengi, na hata walipoenda kwenye mtihani alikuwa na hekima na wenzake 10 times better, walikuwa bora mno. Na anayetuandikia hapa ni mwenye hekima. Kwa hiyo wazo la haraka linaweza kuwa labda anazungumza juu ya wenye hekima kama yeye, lakini tunaelewa anaowazungumza si wenye hekima mithili ya wale wa Babeli. Daniel anasema na walio na hekima. Neno hili hekima halikuwa fumbo kwa jamii ya wakati ule. Nimejaribu kupitia historia kidogo, nikaona kwamba nitakuwa nachanganya Kiingereza kidogo, hata hivyo hapa ni chuoni, kwa ajili ya kwenda haraka. Anasema the figure of speech which would compare a wise teacher to a light was not unknown even in the ancient Babylon. For on a tablet dating back to Abraham's day and written in the sacred Sumerian language are found these words: whosoever has distinguished himself at the place of a tablet or right tablet writing or in the school or university shall shine as the light. Kwa maana nyingine, lugha anayotumia Daniel ni ya kawaida kwa wakati ule. Watu wasomi walioenda university waliitwa wenye hekima, walioona nuru, wenye hekima, na walisemwa kwamba wana nuru, they have the light, they shine as the light, wanang'aa, wanang'aa. Kwa hiyo Daniel anapoandika na walio na hekima watang'aa, picha ya haraka ni kwamba wanapata picha ya wale wasomi wao walioenda kwenye vyuo ambao wameangaziwa katika nyanja mbalimbali za elimu, nyanja za tiba kama nilivyoona hapa, nyanja za social science kama nilivyoona kule, nyanja za elimu kama hapa tulipo, na walieleweka kama watu wanaong'aa, walio na hekima, walio na hekima. Lakini ninyi mnajua Daniel alipopambanishwa na wale wenye hekima wa Babeli alionekana kuwaacha mbali. Kwa hiyo yumkini neno hili hekima linaweza kwenda mbali zaidi. Hekima, namna ya kutumia maarifa kwa namna iliyo bora zaidi. Zamani tulipokuwa vijana kulikuwa na kielelezo kinatolewa. Kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaona babu yake kama ana hekima sana. Kwa akaamua siku hiyo amchezee kamchezo kidogo. Kaenda kachukua kipepeo. Hello? Kachukua kipepeo, kaja kwa babu, kwa sababu nina kipepeo hapa ndani. Mtihani kwa hekima yako. Mzima au mfu? Hello? Tunajua kambini wako eh? Babu alijua kwamba huyo kipepeo ni mzima. Hapa tabia, angalia leo hekima yako imeshindwa. Kisha akamwangalia babu akajua leo nimemkamata. Lakini babu akatulia kidogo, utafikiri kama Yesu alivyokuwa anaandika siku zile, kisha akamwambia, mjukuu wangu, uhai wa kipepeo uko wapi? Uko mikononi mwako. Yaani kwa lugha nyingine anamwambia ukiamua atakufa, lakini ukiamua utamwachia huru. Na hii si ataka amwambie, lakini mimi ningekuomba umwachie tu huru. Maana najua uko mikononi mwako. Hekima, watu walioishi muda mrefu wanatarajiwa kuwa na hekima, na sababu ni kwamba wameona vitu vingi. Wakiona hali fulani ni rahisi kuhusianisha. Sasa, ngoja kidogo, mwaka fulani itokea hivi, mwisho wake ulikuwa huu, kwa hiyo hii tusifanye hivi, naweza ikaelekea hapa. Watu waliosoma kwa sababu wamefundishwa namna ya kutatua matatizo, kila swali wanalokutana nao linaitwa problem. Kwa hiyo wametatua matatizo mengi, huenda wanatarajiwa watakuwa na hekima. Lakini Biblia inataja katika Mithali 9 mstari wa 10 inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima. Kumcha Bwana ndio Biblia inavyozungumza. Inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima, cha hekima. Yaani ukitaka kuwa na hekima, chagua kumcha Bwana. Na kumcha Bwana ni kumpa heshima anayostahili, kumheshimu Mungu, kuogopa kufanya yaliyo kinyume naye, kuona raha kutenda yanayomfurahisha, kutenda sawasawa na neno la Mungu, kutenda hivyo kwa furaha, si kwa sababu unaogopa kuadhibiwa, wala si kwa sababu unatamani upate uzima wa milele. Hapana, bali kwa sababu unaona ndiyo raha kufanya hivyo, kutenda sawasawa na neno la Mungu. Hata kama uelewi, lakini unajua jambo moja, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Hata kama utaelewa baadaye, hata kama utakufa baadaye bila kuelewa, lakini unajua jambo moja, Bwana amesema hivi ni hakika, na hili ni la Bwana. Hata kama sayansi inapingana nalo, lakini Bwana amesema. Mmoja aliniambia eti neno la Mungu likisema tusile wanyama wale walio katika Agano la Kale, wanyama wasio safi. Akasema najua sababu yake ni nzuri, ni ya kiafya. Nikasema ni sawa, lakini hata kama isingekuwa ya kiafya, Bwana akisema ni najisi, Mimi ninajua ni najisi. Na kama mmesoma kwenye historia mtajua yako mambo mengi ambayo sayansi ilikuwa inasema yako sawa, neno la Mungu linasema sivyo, baadaye sayansi ikagundua yako sawa. Fuatilia vizuri vitabu vya afya Mama Ellen. Hoja si kwamba kingine kimesema, Bwana amesema. Hekima ni Bwana amesemaje? Bwana amesema nenda hivi. Sasa Ibrahimu unaenda wapi? Mimi sijui. Lakini mbona unaenda? Bwana ameniambia niende. Kwa hiyo utaishia wapi? Atakako nionyesha. Na unaanza kuuliza ile akili yako iko vizuri? Anasema ya iko vizuri. Yaani kwa ajili ya Bwana akili ndio hivi inavyokwenda vizuri. Maana Bwana hakosei, akisema mara ya kwanza amepatia. Amina. Na walio na hekima, kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Unajua wakati fulani Paulo alishindwa kuvumilia, akaandika juu ya upumbavu wa dunia kwamba watu wa dunia wamedhani wana akili. Katika Warumi 1 nitasoma mstari wa 20 mpaka 24 kwa haraka tu hapa. Anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Bwana aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima kwa miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya kumwabudu Muumba aliyehimidiwa. Paulo anasema, Daniel anasema, na walio na hekima, anapendekeza waliomjua Mungu, waliochagua kumcha Mungu, waliochagua kusimama na kweli, waliochagua kusimama na ukweli wa leo. Daniel anasema watang'aa kama mwangaza wa anga. Ninaelewa vizuri kwa nini Ufunuo 14 katika ujumbe wa malaika watatu kuna maneno yanayosema mcheni Mungu na kumtukuza. Fear God, fear God, mcheni Mungu. Sisi wanateolojia tunasema kumcha Mungu, neno lile kumcha linaenda ndani zaidi. Hello? Hebu mgeukie mwenzio umwambie Bwana anataka uliche jina lake. Amesemaje? Hajasema eh? Kumcha Mungu, kumpa Mungu uzito wake. Huku duniani kuna watu wanaoogopwa. Yaani unasema huyo siwezi kumkosea. Mama mkwe. Halo, ninyi hamjaoa eh? Lakini mmesikia eh? Si mmesikia juu ya mama mkwe anavyoheshimiwa? Mama mkwe. Ha. Siwezi na mama mkwe. Tulikuwa Zambia, Pastor Dunga. Bunga sorry. Basi nisamehe bure. Tukataka kuondoka Zambia pale. Ilikuwa usiku, tulitaka tuondoke saa 4 tuje Mbeya, wakati unafanya kazi Mbeya. Wakatuambia msiende, si salama. Sasa sisi wengine tukasema wanatuzuia tu. Na ninyi waimbaji Mungu awabariki. Mmevaa vizuri afu mnaimba vizuri. Mmoja akaja akasema, mnajua wale watu walichokuwa nasema sio cha kufanyia utani. Tukauliza nini? Akasema mwaka juzi juzi kuna gari imetekwa njiani hapo kati ya mpaka wa Zambia na ukitoka Blantyre ya kwenda Lilongwe, katikati hapo kuna mahala mpaka wa Msumbiji na Malawi umekaribiana sana. Kumbe jamaa walikuja katikati ya barabara wakaweka gari mbele ya hii gari naloenda. By the way, nitahubiri kwa muda wa saa 1. Sikuambia eh? Hata hivi nianza saa ngapi? Takuwa nilianza kwenye na dakika 10 hivi au ngapi? Mtaniambia. Nitajitahidi kumaliza. Nataka tu kuweka hii point vizuri. Gari likasimama mbele yake. Kumbe waliopo mle ndani majambazi, magaidi wale wale nao. Wakaruka kutoka kwenye gari baada ya kuwa wamelikwamisha, wakawaamuru watu wote watoke pale ndani. Walipotoka Jambo la ajabu limetokea huko sana, kama unatoka pia Tabora kwenda Kigoma, imetokea matukio ya namna hiyo mengi, kwa sababu walitaka fedha na vitu vingine, wakaambia wote wavue nguo. Wakavua nguo. Baada ya wale magaidi wakawa wanakagua watu waliovua nguo, wakakuta kuna kijana mmoja hajavua nguo. Alafu si kwamba tu hajavua, ila yeye amesimama upande huu anaangalia watu. Watu wako huku, yeye anaangalia huku. Ni kisa cha kweli. Mmoja wale magaidi akamwambia, "Ha? Wewe mbona hujavua?" Akamwambia, "Sivui." Ukusikia tumesema uvue? Akasema sivui. Akamwambia, unaona nina bunduki. Nimekwambia sivui. Gaidi akabadilisha sauti akasema, kwa nini yule havui? Tena anaongea kwa nguvu hivi. Akamwambia, niambie nitakusaidia. Sikiza, shetani ni shetani, hata aje anakubembeleza. Usije ukafikia amebadilisha sauti ukafikiri nimepata malaika wa Mungu. Ni yule yule. Sasa hivi anaongea vizuri, hana shida, si kweli. Ni yule yule shetani. Akamwambia, niambie tu, kwa nini uvui? Akamwambia, sivui kwa sababu hapo nyuma kuna mama mkwe wangu. Yaani wengine wote walivua nguo wakabaki bila nguo, lakini kwa sababu kuna mama mkwe aligeuka. Mama mkwe ni mzito. Ni afadhali kama wanakupiga risasi wakupige, lakini usikae bila nguo mbele yake, kwa sababu ya uzito. Hakui, lakini heshima yake ni nzito. Na niwaambie ukweli, wale watu wamwambia, sasa tutafanya kitu cha ajabu sana. Kama si kwamba utavua nguo, ila leo utalala naye mbele za watu, vinginevyo tunakupiga risasi. Na ninyi mnaelewa kwamba alikuwa radhi walimpiga risasi kuliko avue nguo au kuangalia upande ambao anajua mama mkwe yupo. Biblia inasema mcheni Mungu, fear God. Maana yake Mungu ni mzito mno, ni mkubwa mno kuliko mama mkwe. Kwanza ametuumba, pili ametukomboa, tatu hata hivyo uhai wetu uko mikononi mwake, nne ndiye anayefanikisha yote. Yaani bila yeye hatupo. Yeye ni kila kitu. Huna namna unaweza ukamlinganisha na chochote wala yeyote. Na ndio maana Ufunuo anasema mcheni Mungu, maana yake mheshimu, si kwa sababu atawaua, si kwa sababu ana zawadi nzuri, bali kwa kuwa ni Mungu, lakini tena ni mwema, lakini tena ni mkombozi, lakini tena anastahili. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Daniel anasema mcheni Mungu, mche Mungu. Hitler alikuwa na jeshi lililodaiwa lilikuwa na heshima sana. Enzi zamani tulikuwa tunapita jeshini. Ninyi siku hizi mna bahati. Si mnaenda kuna JKT kwani si ipo ya muda mfupi tu kidogo, si ndio? Sisi tulikaa mwaka mmoja. Nafunzwa kabisa kama vile mnaweza mkaenda vitani. Hitler alidaiwa alikuwa na jeshi lenye nidhamu kuliko yote. Aliwapeleka juu ya gorofa ambayo ukingo wake uko kama hivi, hata gorofa tatu kule juu kwenye summit, na kisha askari wakaamrishwa kutembea, na wanatembea, wanakuja, wanafika mwisho, wanadondoka, wanaendelea kudondoka na kufa, kudondoka na kufa, lakini wana nidhamu, wana nidhamu. Wengine wanaeleza waliponyosha mistari hakuhangaika sana, sio kazi nini, kama wewe huja. Kwa hiyo kama umejitokeza itasawazishwa kwa bastola pale ulipojitokeza. Iliitwa nidhamu. Si aina ya kicho Mungu anachotaka. Mungu anataka kicho cha furaha, yaani tunaridhika na kufurahia kumtii kwa sababu ni Mungu wetu. Na Daniel anazungumza na walio na hekima, yaani wale ambao wamejua Mungu ni muumbaji, Mungu ni mwema, Mungu ametutendea yote hayo, anastahili. Anasema watang'aa kama nyota, kama mwangaza wa anga. Asubuhi nilitafakari, usiku nikaona labda namna nyingine ya kuisema, waliojenga juu ya mwamba imara Wa Yesu, ambao Biblia inasema kwamba mtu ayasikiaye maneno ya Bwana na kuyatii ni sawa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaja, upepo zikavuma, lakini anasema zikaipiga nyumba ile, na nyumba ile haiwezi kuanguka kwa sababu msingi wake umejengwa juu ya mwamba. Hao watu hawakujenga tu kwa kutenda mema, wamesimika uhusiano wao na Mungu ni mzito mno, mzito mno, huwezi kuuyumbisha kwa sababu ya urafiki, ukaribu, uswaiba, ule undani uliomo kati yao na Yesu, huwezi kuwayumbisha. Paulo anawasema na walio na hekima. Mahala fulani Yesu akasema wenye hekima waliweka si miili yao na talanta zao, bali waliweka vyote walivyo navyo kwa Yesu. Yesu alisema wala msijiwekee hazina duniani, ambako si nondo si na nini zinaharibu, bali ambako wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni ambako hakuna kinachoweza kuharibu wala wevi hawezi kuingia. Wameweka si urafiki tu wao, bali miili yao wameweka kwa Bwana, talanta zao wameweka kwa Bwana, mali zao wameweka kwa Bwana. Raha yao ni kuona kwamba vinatumika kuendeleza kazi ya Mungu. Wenye hekima, wenye hekima. Lakini nikaona ni wale ambao katika Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 14 anasema kwa maana upendo wa Kristo wanibidisha, wanibidisha. Najua nilisoma juu ya mwana matengenezo mmoja, na haya ni maneno niliyosoma juu yake. Halo? Hapana, kabla ya mwana matengenezo nilisoma juu ya mtu aitwaye Daudi, na mimi nimechagua kuyasema maneno haya kabla sijazama kwenye somo langu. Halo? Kuna shida? Nilivyosema sijazama kwenye somo. Haya. Moja ya uzuri wa kanisa hili pastor, wanasikiliza sana. Na kanisa moja nilikuwa nahubiri Jumamosi, ile nyingine nimeanza sentensi ya pili tu kuna mtu kalala. Na ndio nimeanza ya pili. Lakini ni hapa nimegundua hata ningesema nahubiri saa 2 hawatalala. Ingawa nitahubiri kama nilivyosema. Daudi akiwa amejiuliza juu ya Mungu alivyotenda, ukachagua kakiwa kadogo miongoni mwa vijana wengi katika nyumba ile ya Yese. Mungu akatuma Samueli, akapita wale walio vitani wote, wakaenda kuchukua kale kadogo kanakochunga ndama. Akamwendea Mungu akamwambia, Mungu, siwezi kuishi kwenye nyumba nzuri ya fahari, alafu sanduku lako linakaa tu kwenye kibanda. Nataka nikujengee nyumba. Nataka nijenge nyumba ya fahari ya Mungu wangu. Nazungumza juu ya wenye hekima. Mungu akamsikiliza, baadaye akamwambia Daudi, hivi nimekuambia unijengee nyumba? Umewahi kunisikia natoa maelezo hayo? Akasema hapana. Akasema sasa kwa kuwa moyo wako umeenda mbali kiasi hicho, natoa matangazo. Kwanza wewe utajenga, atajenga mwanao. Pili, huyo mwanao nitamchukua, atakuwa mwanao. Nitampa amani, nitamuongoza yeye, alafu fimbo ya utawala haitatoka kwako. Mungu akatoa ahadi nyingi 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 nyingi. Daudi baada ya pale hakuridhika, maana raha yake ni kufanya na Bwana na kufanya ambacho ni cha Bwana. Akasema basi naomba ruhusa nikusanye vitu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Mungu akamwambia kupitia kwa nabii Nathani, mwambie akusanye. Hebu asikiliza maelezo haya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, wale mnaosoma Biblia kwa mpango, leo mlisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28, lakini hii ni 29. Ninasoma fungu machache. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa Kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiweka nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo, akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafishika, na kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha na vitu vya fedha, na kwa kazi za namna mbali zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Na ni nani ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Fungu la 6 anasema, ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa elfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000, dakoni 10,000, na fedha talanta 10,000, na shaba talanta 18,000, na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe Bwana, e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa na ukuu juu ya vitu vyote, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwezesha wote. Unaweza kuendelea kusoma. Kwa kuwa raha ya Daudi ilikuwa Mungu wake. Alikuwa na kiherehere wakati wote, anatafuta afanye nini kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana anamwambia nitakujengea hekalu. Mungu anamwambia hapana, sijakwambia. Basi nipe ruhusa nikusanye vitu. Akakusanya. Na watu walipoona jinsi anavyotoa, nao wakatoa, wakatoa paka Daudi akatekewa. Akamwambia Mungu, sisi ni nani hata tukutolee namna hii? Kwa kuwa wale watu walitoa kwa hiari, kwa kuwa ndio wale ambao Daniel anasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Walifanya hivyo kwa sababu walikuwa na hekima, kwa sababu walikuwa wamemchagua Mungu. Nimekumbuka maneno ya yule mwana matengenezo aliyeitwa John Huss, ambaye anasema baada ya hukumu kutamkwa juu yake, sherehe ya dhihaka ilianza. Maaskofu walimvika mfungwa wao vazi la kipadri, na alipokuwa akivalishwa vazi hilo alisema, Bwana wetu Yesu Kristo alivikwa joho jeupe ili kumdhihaki. Wakati Herode alipompeleka mbele ya Pilato, alipotakiwa tena kukana imani yake, alijibu akawageukia watu, ni kwa uso gani tena ningewezaje kutazama mbinguni? Ni kwa jinsi gani niwaangalie umati watu ambao nimewahubiria Injili? Hapana, ninachukulia wokovu wao kuwa wa muhimu zaidi kuliko mwili huu maskini ambao sasa umepangiwa kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Nguo ziliondolewa moja baada ya nyingine, na kila askofu alitamka laana alipokuwa akifanya sehemu yake ya sherehe. Hatimaye waliweka kichwani mwake kofia ya karatasi yenye muundo wa piramidi ambayo juu yake ilichorwa picha za kutisha za mashetani pamoja na maneno mzushi mkuu yakionekana mbele. Lakini kwa furaha Hasi alisema, nitavaa taji hii ya aibu kwa ajili yako, e Yesu, uliyevaa taji ya miiba kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daniel anasema na walio na hekima, walio na hekima watang'aa kama mwangaza. Narudia, Daniel anaandika juu ya wakati wa giza nene. Lakini Daniel anasema katikati ya giza ambalo uongo utaonekana kama umeshinda, kutakuwa na wanaong'aa Kama umeamuka wakati wa usiku ambapo anga liko safi na giza ni nene na juu kuna nyota zinaonekana, unaweza kuelewa nyota zinavyopendeza kama giza ni nene. Danieli anapiga picha na kuona watu wa Mungu katikati ya ulimwengu uliojaa giza waking'aa kama mwangaza wa anga. Yaani kila mahala kuna nyota, kuna nyota inapendeza kuangalia. Lakini hazungumzi juu ya nyota, anazungumza juu ya waliong'aa, kana kwamba anazungumza juu ya Waldensia waliofanya jitihada kuokoa Biblia wakati wa zama za giza, kana kwamba anazungumza juu ya kina John Huss na kina Jerome waliochomwa moto, kana kwamba anazungumza juu ya kina Luther walioteswa kwa ajili ya Bwana. Lakini anasema watang'aa kama nyota, kama mwangaza wa anga. Najua naitazama Uptake ikiwa inatuwakilisha sisi kama kikundi cha nyota hizi, na kwa sababu nimeona sisi wote ni Uptake kwa namna moja au nyingine. Tuo kadri tunavyong'aa, haidhuru kuna mamilioni au maelfu wengi kiasi gani, lakini pale kuna nyota, pale kuna nyota, pale kuna nyota, pale pale katikati ya giza nene nyota inaonekana vizuri iking'aa. Na Daniel anasema watang'aa kama mwangaza wa anga. Lakini Daniel hakuishia hapo, akasema na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Napenda sehemu hii, si kwamba sipendi ile ya kwanza, maana ile ya kwanza ndio inayofanya hii ya pili iwe na maana. Kama mtu hajawa na hekima hawezi kung'aa, hawezi kuongoza wengi kutenda haki. Kwa hiyo tunaanza kwa kumjua Mungu, kwa kumpenda Mungu, kwa kuamua kuwa wake, kwa sisi wenyewe, kwa mali zetu, kwa muda wetu, kwa talanta zetu, kwa kuamua kwamba tutang'aa. Unajua, inanikumbusha mwaka fulani wakati nasoma high school kule Tanga, nilikuwa nasoma Usagara, lakini kulikuwa na kikosi cha vijana waliokuwa nasoma Tanga School, walikuwa wengi wa Adventista. Mwaka 87 nakumbuka vizuri. Wale vijana walifanya kitu ambacho nilikuwa sijawahi kusikia. Waliendesha mahubiri ya hadhara shuleni. Kikosi mahubiri shuleni. Zama zile hata nilikuwa sielewi. Tulikuwa tunaendesha mahubiri ya hadhara kwenye shule za msingi. Pale Tanga Technical waliendesha na wakabatiza watu. Na Mungu alifanya jambo la ajabu. Walikuwa wanaanza wao darasani ndipo wengine wanafuata. Hamjanisikia? Nimesema hivi, darasani walikuwa wanaanza wao. Nitarudia. Hii lazima nirudie. Si kwa sababu nataka mseme amina. Halo? Yaani ahadi ile ya Mungu tunaweza kuidai, sio kwa ajili ya kung'aa kwa tabia tu, lakini hata kung'aa darasani. Shule moja walikuwa wanasumbuliwa sana. Yule mkuu wa shule yani anawasumbua, hataki waende kwenye vipindi vya dini high school. Lakini baadaye aligundua wale anaowapiga vita ndio wanaoongoza darasani. Walifanya shule iongoze na itajwe kupewa kwamba ilikuwa ya kwanza, lakini waliokuwa wametangulia ni wale wa Mungu. Moja ahadi ambazo tunaweza kudai kwa Mungu ni kwamba ulisema tutakuwa vichwa wala si mikia, lakini na ahadi hii, na hao na walio na hekima watang'aa kama mwangaza katikati ya chuo. Watu waje kuuliza hesabu na biology na nini. Hivi kuna hesabu hapa inafundishwa? Sio nikawa nasoma nasema vitu ambavyo huenda ni vya sekondari. Kasema huyu ameshakuwa mzee zaidi. Lakini Daniel anasema na hao waongozao wengi kutenda haki. Na hao waongozao wengi kutenda haki, hao wahubiripo. Unajua maneno haya Yesu aliwahi kuyatumia, haya ya hao waongozao wengi. Katika Mathayo 13, una haja ya kufungua mstari wa 43, Yesu aliwahi kutamka maneno haya, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Yesu alikuwa anarejea yale maneno, hao waongozao wengi kutenda haki. Wenye hekima wameonja na kujua ya kwamba Bwana ni mwema. Wenye hekima hawawezi kunyamaza wakati wakiona ulimwengu unaangamia.
Wenye hekima, moja ya vitu vinavyowafanya wawe na hekima ni kwamba wanaumwa na kupotea kwa wengine walio duniani, wanabidiishwa na upendo wa Mungu. Yaani kwa lugha rahisi, labda niiseme hii hata kwa maneno matano rahisi. Neno la kwanza, mioyo yao inaumwa na kuona watu wanaoenda kufia dhambini na hawako tayari kuona mtu fulani anakufa kabla hajamjua Yesu. Asome miaka 3 au 4 hapa, atoke kabla hajamjua Yesu. Hawako tayari kwa hilo. Hawawezi kutulia, hawawezi. Mioyo yao inawaambia hapana. Lakini wanaona fahari sana sana kwamba Mungu amewaamini, anawatuma. Mungu anasema enendeni, na wanajua wakienda wanaenda kama wajumbe wa Mungu, na wanapoenda kama wajumbe wa Mungu, Mungu anaenda nao. Na kwa sababu hiyo ile fahari kwamba nimetumwa na Mungu inawabidisha kwenda. Lakini moja ya raha zao ni kwamba ukienda na Mungu naye yuko huko pembeni. Ni muda wa kugusana gusana na Mungu. Halo? Mwambie mwenzio ni muda wa kugusana gusana na Mungu. Yaani kama unataka ugusane gusane naye, unatoka unaenda, unatoka unaenda. Wale waliotoka wakaenda wameona maana ya maneno haya. Yaani ni muda wa kugusana na Mungu. Kama unataka uone Mungu anakocheza, nenda kutafuta wanaofia dhambini, ndio utakutana na Mungu. Mtagusana gusana. Wanaona raha kugusana gusana na Mungu, wanaona ni fahari kuambatana na Mungu. Wamejua kwamba maisha haya hayana maana nyingine ila kutumika kwa ajili ya kuwa tayari kwenda mbinguni na kusaidia wengine kwenda, tutakuwa tayari na kisha tutaenda nyumbani kwetu. Hivi mnadhani Mungu ametuweka hapa tuwe mainjinia? Hapana. Ile engineering ni tu wakati unasubiri unakamilisha kazi twende nyumbani. Mungu hajatuita hapa kuwa madaktari. Lakini ule udaktari ni chombo chetu cha kufikishia ujumbe, njia yetu ya kuhudumia jamii na kuiandaa jamii kwenda nyumbani. Mungu hajatuita kuwa wanasheria, lakini ule wanasheria ni fursa yetu ya kutumia, ya kuweza kuwafikia watu wengine ili waweze kuokolewa. Na kwa hiyo hawa watu hawawezi kunyamaza hata iweje. Utadhani wamesoma maneno ya Yeremia. Wakati Yeremia alipotumwa na Mungu katika Yeremia 20 fungu la 7 mpaka la 10, Mungu akamtuma awe nabii wa ajabu. Maneno anayosema watu wanamcheka, wanamkejeli, wanamfanyia kila aina ya dhihaka. Akaona Mungu kama naye Mungu kamwacha, na kwa hiyo akagoma kwamba hataenda. Lakini akigoma anasema, nasikia moto unawaka ndani ya mifupa yangu, siwezi kutulia. There is fire in my bones. Na kwa namna hiyo nitatuliaje? Nitatulia? Yaani neno lile linamkereketa, hawezi kutulia. Hawezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu watatu. Hello? Yaani mmoja si alikuwa na matatizo gani? Yeye alikuwa anafikiri juu ya Mungu na mambo ya Mungu katika kila hali. Yaani unafanya kazi, mko JKT, unasikia tu haleluya, amina. Watu wanamuuliza nini? Mbona unasema hivyo? Nasema nimegundua kwamba muda si mrefu Yesu akija hatutateseka tena kwenye kazi hizi za kutoka jasho. Haleluya! Kila anakopelekwa wakamkamata wakamweka ndani ili asipigie watu kelele. Walipomfungia tu haleluya, amina. Ha? Ni nini sasa? Nimegundua shetani atufungiwa miaka 1000 katika giza nene. Hawezi kutulia. Hawezi. Si mnamkumbuka Paulo? Amewekwa mbele ya Mfalme Agripa. Ni fursa yake ya kujitetea. Paulo kasahau. Yeye alipomuona tu akasema, "He, huyu mzee sitampata tena. Leo ndiyo siku yake." Mara ameanza, Mfalme Agripa, unaamini manabii? Najua naamini. Mfalme Agripa, he? Mpaka mfalme akasema, Paulo, Kelele sana kwenye ibada, pastor. Hiyo najua mmeisikia. Yaani mhubiri akiongea kidogo tu, haleluya. Mhubiri mmoja hapendi sana hiyo kitu, alikuwa kamwambia mama, leo naomba ujitahidi. Usiseme zile nani zako, mimi zitanidistract. Yeye akasema nitajitahidi, akasema najua una hela nyingi za kununua lile koti zito la wakati wa barafu. Nitakupatia hii blanketi zito lile, lakini ukijitahidi ukaweza. Leo akasema nitajitahidi. Neno limeenda mara akaishikilia, akamudu kushikilia, lakini hakushikilia mbali, ni kidogo tu. Whether blanket or no blanket, praise the Lord, hallelujah. Huwezi kutulia. Ngoja nikwambie, Yesu hawezi kukaa ndani ukatulia. Huwezi. Yaani kila ukiona utasema hapana, huyo atapotea. Huyo hapa lazima nifanye kitu. Yaani unapoteza uwepo wako wewe mwenyewe. Yaani you don't think of yourself any longer. You think about God and his mission. Bas. Kwa hiyo kila wakati, yani ya kwako yanakuja baadaye sana sana. Na unaona itakuwa vizuri kabla sijafa, labda huyu naye. Huwezi kutulia. Huwezi kutulia kwa sababu Bwana ameweka moto ule ndani yake, kama alivyoweka kwa Yeremia, ikawa kama fire. Utakuwa kama Samsoni ambaye aliona aende wafunge mbweha viginga na kuteketeza mashamba ya Wafilisti. Utatamani kila njia unayoweza itumike kumfanya Yesu ajulikane, kwa sababu hilo ndio kusudi letu. Yesu atakapojulikana, kazi itakapoisha, ngoja niwaambie kwamba tutakuwa na vitu gani duniani, mambo yataisha, tutaenda nyumbani. Hapa si kwetu. Halo? Hiyo hamnipendi sana. Nitairudia kwa sababu ni ya muhimu. Hamjawahi kuona mtu anasoma akimaliza kuhitimu anakufa? Halo? Au anajenga nyumba nzuri sana, akikamilisha anakufa. Au anachaguliwa kuwa mkubwa, kesho yake anakufa. Hapa si kwetu. Tunapita. Open your eyes. Hakuna kitu cha kwetu hapa duniani. Mungu ametupa hizi vingine hivi na anataka tuvifanye kwa bidii kana kwamba ndivyo tulivyo navyo, lakini ni tools kwa ajili ya kumaliza kazi ya Bwana.